Fedha na kodi za wananchi zimetumika kuwaleta ninyi madarakani. Ndicho kitu ninachotaka kusudia kusema. Mko hapa mmewekwa na kodi za Watanzania. Mko hapa, hii fedha ingeweza kutumika, tungeweza kuongeza madarasa. Mnauliza maji, tungeweza kuongeza hata visima vya maji. Tungeweza kupeleka umeme kwenye vitongoji vingine vyote mnavyozungumza huko. Lakini fedha hii tumejibana, tumefunga mkanda ili tugharimu uchaguzi wa kukuweka wewe madarakani. Na kwa gharama zilizotumika kuwaleta madarakani, kwa lugha nyingine, ninyi mna deni kubwa sana. Mna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi mna deni kubwa kwa wananchi ambao fedha zao, kodi zao zimewaleta ninyi madarakani. Kwa hiyo mnadaiwa na kila anayepita anakudai, kwa sababu umeingia kwenye nafasi hii kwa fedha yake, amekugharimia wewe kuingiza madarakani. Sasa unamlipa nini? Lazima umlipe maendeleo. Fedha yake imetumika, lakini na yeye mwenyewe amehangaika mpaka tarehe 27 alikaa foleni kuja kupigia wewe kura. Kwa fedha yake imetumika, kodi, na yeye muda wake mpaka akakuchagua wewe, manake amekuamini. Sasa kuvunja dhamana uliopewa sasa imebaki kwako. Sasa mimi nimesema ninyi ndio first 11, yani timu ya mpira, wachezaji 11 wa kuleta kombe ni ninyi. Lakini msisahau kwenye mpira kuna watu 11, kwenye mpira huo huo kuna reserve. Kwa hiyo nataka kusema, kaa ukijua umeingiza timu uwanjani, lakini kumbuka kuna reserve naye anataka kuingia. Sasa ili asiingie reserve, ni wewe kucheza mpira wako vizuri, na reserve wako wengi. Nilikuwa nafuatilia takwimu za kipindi kilichopita kwa tarafa ya Kipembawe, tangu wenye viti hawa wameingia mpaka uchaguzi tunafanya juzi, wenye viti 7 hawakufika mwisho, waliishia njiani. Wenye viti 7 waliishia njiani kwa tarafa hii. Kwa nini waliishia njiani? Waliishia njiani kwa sababu walionekana hatuendi pamoja.
Wewe usingekuja hapa pasipo ridhaa ya mwananchi kupigia kura. Kwa hiyo yule ndio nambari moja, sisi nambari mbili. Kwa maana hiyo tuangalie mahitaji na shida za wananchi. Tukae katika vikao vyetu, tujadili. Vikao vingi na katika nafasi za serikali, hata kwenye chama, wengi hawafuati kanuni na taratibu. Vinakuwa ni vikao vya mtu. Leo ngoja tukamkomeshe mwenyekiti. Leo yule mjumbe yule, kwanza we muache tu. Utakuwa umefanya kazi uliyokusudia. Kwa hiyo niwasihi na kuwaomba, malalamiko hayo tukayasikia, tunaanza na nini? La pili, mipaka. Mipaka imetusumbua sana na kamisa hapa DC. Mnagombaniana huko waliko wafugaji, maana ndio mnaona kama dili yenu. Hilo ndugu zangu, kwa sasa tunaanza mapema, hatuhitaji migogoro ndani ya wilaya ya Chunya. Tunahitaji mjipange vizuri kwa utaratibu kama walivyoeleza, matumizi bora ya ardhi na vitu vingine ambavyo kwa kweli viongozi wote hapo wameeleza, swala la ulinzi na usalama na mambo mengine yanayohusiana na nafasi mlizonazo. Hakuna mwingine atakayekuja kusimama kama mwenyekiti zaidi ya wewe hapa. Kwa hiyo lazima ujiamini. Kubwa kuliko yote, Anzeni sasa kufanya ziara ya kwenda kuwashukuru wananchi waliotufikisha.
Naombeni sana, kama mlivyoelezwa, mtenge maeneo ya viwanda, lakini tengeni na maeneo ya huduma za jamii na majengo ya serikali. Tunatakiwa kujenga manyumba ya maafisa ugani, kujenga maghala, tunatakiwa kujenga masoko. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshawekea soko la kuuza mahindi Lupa, lakini lingine liko Chunya, Binti Manyanga litaanza wala na Sipa. Sasa tunakosa maeneo ya watu kufanya hizo shughuli. Naombeni serikali za vijiji zote zikaache maeneo kwa ajili ya shughuli hizo, ili kuondokana na dhana ya kupeleka mahindi mbali, kufanya masoko mbali. Tengeni maeneo kwa ajili ya kazi hizo. Na wakati wa kuibua miradi, naombeni muibue miradi kutokana na sekta kadiri pale vipaumbele vilivyo ndani ya eneo lile. Kuna maeneo kwa mfano Sipa. Sipa tulikuwa na mnada. Ule mnada bahati nzuri tukatafuta eneo kubwa, kwa sababu ya ujenzi wa fedha zile zilikuja nyingi, tukaacha kaeneo kale kwa ajili ya matumizi mengine. Naombeni sana serikali za vijiji msitumie mamlaka yenu kuanza kufanya shughuli yoyote bila kumwomba mkurugenzi mtendaji. Kiwanja alikuwa anatumia kama mnada, amehamisha mnada kuweka sehemu nyingine, mwambieni nataka kufanya haya au aruhusu. Sasa kuna watu wameshajimilikisha pale, wamenufaika. Naombeni watu wa Sipa lile eneo mkalirudishe kama lilivyo, muombeni mkurugenzi mtendaji au aruhusu kufanya hayo mliopanga kufanya. Kama ana kazi nalo atakwambia nina kazi nalo nyingine, licha hiyo mliopanga nyinyi vizuri. Ndugu zangu, mna kazi kubwa ya kuhimiza kilimo ndani ya vijiji vyenu. Lengo mjenge uchumi wa wananchi wenu, wasiwe ombaomba. Huwa napata shida sana kumuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya kuomba kibali cha kuingiza mahindi inapotokea njaa, kwa sababu kuna vyakula vinakuwepo vingi, watu wanauza bila mpangilio, mwisho wa siku inakuwa njaa. Lakini ninapokuta chakula kingi, namuomba kibali pia, naomba tuweke soko, wananchi wapate kuuza, wapate fedha. Kwa hiyo naombeni yote mkadhibiti. Ukiwa na njaa, himizeni wakulima watunze vyakula. Ukiwa na shibe, tuambieni ili tuweke soko, serikali ichukue mahindi yale au vyakula hivyo, ili kibakie kichache kwa ajili ya matumizi yetu ndani ya kaya zetu.